Huku sasa hivi hakunogi, waondoke. Sijui umeelewa? Wafanyaje? Waondoke. Wanang'ania kuna nini? Ndugu yangu, watu wana ndo hatima ya mwisho wa mwanadamu.
Kabisa.
Sawa, eh? Unapoenda mbele za haki, dini ndio inakusimamia kule. Sijui umeelewa? Watu wabadili dini.
Wanabadilika.
Ah, nini Simba na Yanga? Simba na Yanga kitu gani kwa sana? Na mimi nakuhakikishia hao wanaenda kushuka daraja msimu huu. Hao wanashuka daraja, hao wanashuka daraja kwa sababu lazima wakomoane. Simba hao lazima wafanyeje? Wakomoane. Ila mimi nawakaribisha. Mimi nawakaribisha. Kuna timu ambayo ina raha sasa hivi nchi, kila mtu anaona jinsi ambavyo watu wanajisikia raha na maisha yanaenda vizuri, hamsikii mtu anagombana mtu yote. Nawakaribisha Azam FC, ila vigezo na masharti wavizingatie. Huku sasa hivi bara lake alichukuliki huku. Nani?
Wewe.
Mimi nimezaliwa automatic ni mshabiki wa Azam.
Ah, bwana wewe.
Hey, baada ya kuona kitimamu nikajua timu. Nisikilize, mimi nakupa siri moja, mimi nakupa siri moja. Iko hivi.
Kwani BIG
Ah, nisikilize nikupe siri moja. Wewe unamjua binadamu, ili binadamu anaruhusiwa kwenye nchi yetu kufanya maamuzi akiwa na miaka mingapi? Anajua akiwa na miaka mingapi?
18.
Washabiki wa Simba na Yanga nani amewahi kupenda timu yake akiwa na miaka 18? Yupo. Ukimpata unakuja kupa hela. Alianza kupenda Simba au Yanga akiwa na miaka 18 nani? Maana wote wamerisishwa timu sio za kwao. Yaani mtu ameenda kushangilia timu ya baba yake mama yake. Hata mimi nikakwambiaje, hatima ya mwisho wa binadamu ni dini. Lakini watu dini wanabadilisha nini Simba na Yanga? Sijui umeelewa? Mimi wewe unaama kutakujua kuhusu mimi. Mimi mpira nimeanza kupenda, mimi nashangilia mpira wa Ulaya. Ulaya mimi ndo sio nimehama.
Maana nasikia ulihama. Wanasema ulihama BIG.
Mimi nashabikia mechi Ulaya.
Kuna timu Kariakoo ulikuwa unashangilia.
Timu zangu mimi Ulaya. Mpira wa Bongo. Wapi?
Kariakoo kuna timu ulikuwa unaishangilia.
Kariakoo. Hivi unavyofikiria mtu ukiona kitimamu na kushangilia timu ya Kariakoo?
Ndio ukahamia kule.
Timu zina miaka 50 sasa hivi. Huu ugomvi unaosikia hapa. Huu ugomvi unaosikia hapa unagombana hapa. Miaka 50 mpaka 60. Mwaka kesho kutwa. Mwaka kesho kutwa kuna timu inatimiza miaka 100. Unacheza kombe la kabingwa Afrika kila mwaka, lakini hujawahi kuchukua. Una haja gani kucheza kombe? Si uache tu. Acha tu. Usicheze, waambie wachezaji wengine. Kwa hiyo kuhusu hizo timu hizo ndio kwa mtindo huu watapasuana sana. Watafanyaje? Watapasuana. Hii hatari namna hii.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba unawashaurije kuhusiana na Mangungu?
Damu zinamwagika. Washabiki wa Simba, mimi sina cha kuwashauri, ila nawaambia tu kwamba Mangungu ndio kiongozi wao. Cha kuwashauri mimi sina. Sawa, ila ninachowaambia kwamba Mangungu ndio nani?
Kiongozi wao.
Mwambieni Mzee Saidi. Unamjua Mzee Saidi?
Namfahamu.
Mwambieni Mzee Saidi, yeye peke yake kwenye Simba ndo hamtaki Mangungu. Yeye peke yake ndo hamtaki Mangungu, peke yake.
Mzee Saidi.
Peke yake ndo hamtaki Mangungu, wengine wote wanamtaka Mangungu. Kasoro yeye tu. Sasa ajiulize swali. Kwenye wengi wanasema ndio kuna Mungu. Kwenye wengi ndio kuna nini?
Kuna Mungu.
Sasa yeye yuko peke yake, afu kwa Mangungu hapo wengi. Yeye yupo kwa nani kama sio kwa shetani? Mwambieni ahame atoke na aache kuigusagusa Azam FC. Asiguse kabisa Azam FC. Azam ni dunia nyingine. Timu ambayo inafanya mambo yake kivyake kipeke yake. Sijui umeelewa? Timu ambayo ipo kwa ajili ya kuja kulibeba soka la nchi ya Tanzania. Wakati sisi tunahangaika kuwaleta wachezaji wazao wa Tanzania waje kuisaidia nchi ya Tanzania kwenye AFCON. Kwenye AFCON waje kuibeba. Wewe unamjua Twalib Nuru? Uliwahi kumjua yule beki wa Azam? Ile amekuja simona shughuli ile.
Hatari.
Idi Semenado winga bora kabisa nchi kwa kutokea.
Hatari, hatari.
Ila kuna watu wachezaji ambao wanacheza kwenye vikosi vya AFCON wanawanunua na kuwaweka benchi. Yaani ili wasicheze. Sijui umeelewa? Angalia hapo. Yaani sisi wakati tunajitahidi au sio bwana kuweka mipango sawa ili nchi hii isizalilike kwenye AFCON, kuna watu wanataka kuidondosha nchi kwenye AFCON. Kwa mapambano yetu sisi kama Azam FC ni makubwa mno. Juzi tumetoka kumtoa mtu anaitwa Shila. Ametoka kwenye timu ya vijana hata 20. Ameenda zake Spain. Aenda kwa Sweden, aenda kuzima kule. Wewe unasemaje? Hatufanyi kazi kubwa kwenye mpira nchi?
Mnafanya kazi kubwa.
Ndugu yangu, ukitaka kama kweli wewe ni mpenzi wa mpira, kama yupo mtu ambaye anaupenda mpira hasa na analipenda taifa la Tanzania, timu ya kuishabikia ni Azam Football Club. Huo ndio ukweli.
Lakini
Kwa sababu hiki umeona kinachoendelea sasa hivi hapa? Hiki kinachoendelea kwa hapa zawa. Si umeona wanagombana hawa? Mara hivi Mangungu, mara sio kufanyaje, sio tajiri, si mara pilipili kufanyaje, anakula sana pilipili, bosi wetu si muuza viberiti lakini lako anamalizia, si maneno yanakuwa mengi wanayasema. Sijui umeelewa? Hii ngoma hii hapa, hii ngoma hii. Huku upande wa pili kumetulia tu. Ila itarudi na wao huku vile vile. Ndio timu, ndio huko timu hizi wewe hujui.
Kona Yanga itarudi.
Lazima kama kufa. Huu ndio ugonjwa nchi hii.
Ni swala la muda tu.
Hata mnapendaje timu kama hizi maskini ya Mungu, astaghfirullah lazim. Mnapendaje timu kama hizi? Yaani wewe unaipenda timu, unajua kabisa kesho na kesho kutwa inakuangusha. Ya kazi gani? Tuna miaka mingapi sasa hivi Azam tupo kwenye ligi ya Tanzania?
Muda mrefu sana.
Umesikia tumegombana? Umewahi kusikia makelele yote kuhusu Azam?
Hapana.
Zaidi zaidi sasa tukifungwa ndio kwenye mitandao hadi nyinyi mnajua kuposti. Azam leo hivi na vile. Tumempiga Nairobi City, Nairobi nani kasema? Kuna mtu umemsikia?
Watu wamekaa kimya.
Wamepongeza.
Wanaona kawaida, wamepongeza, wamesema.
Wanasema mmekutana na timu dhaifu.
Kuna kupongeza unasema tu kwamba umeshinda, safi, basi umemaliza. Ila tungefungwa ungesikia. Watu wangekana kamera zao na uchambuzi wangefanya. Pale timu hakuna, wanakula tu hela za bosi. Bosi pale bora auze kuku. Uwanja umezungusha senyenge zile, bora aweke mabroiler ndani. Yaani maneno yanakuwa mengi. Hapo tushafungwa sisi. Sawa? Ila tumeua Nairobi. Nani anasema? Hakuna mtu anasema. Huu ndio unafiki wa nchi ya Tanzania, uongo. Ndio maana sisi Azam tumeamua kutumia njia yetu tu tupambane. Sijui umeelewa? Ila mimi ndo ahadi yangu kubwa ndio hiyo. Mpira wa nchi ya Tanzania utatolewa kimasomaso na Azam Football Club. Period.
Bwana Bigi, ukitazama Simba Sports Club na sajili ambazo wanazozifanya wao, wanachokisema bwana, wamedhamiria kweli kuja kufanya mapinduzi. Huenda mkawafunga katika duru ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara, ila duru ya pili inayokuja kazi mnayo kweli kweli.
Kwanza unapokuwa unaongea na mimi,
Umemuona mchezaji aliyemleta Jayrutty?
ni vyema subiri nisikie.
Umemuona Mkongomani?
Sawa, nisikie nikwambie kitu kimoja. Ukiwa unaongea na mimi kuhusiana na masuala ya hiyo timu unayoitaja, ni vyema ukatumia jina ambalo mimi napenda kulitumia la Mshangazi. Ndio jina ambalo mimi napenda kulitumia. Na ndio jina ambalo sasa hivi linawafaa kwa mambo ambayo wanafanya. Ila sasa kuhusiana na swala mimi kumrudia mshangazi wangu, nimekuambia hivi, mshangazi nilijipigia pale kwenye geto lake Temeke. Mshangazi akaniambia twende picnic Zanzibar, nimejipigia. Mshangazi kaniahidi atakuja geto, na nimeambiwa mshangazi ameongoza utunda kwenye kiuno. Mshangazi ana utunda kwenye kiuno ananiletea Azam Complex. Haujasikia hiyo? Au una taarifa? Mshangazi ana utunda sasa hivi, anavaa utunda kiunoni.
Ile kamba bwana.
Sasa kamba nini? Kamba nini ya kufunga mbuzi? Au kamba?
Ile si kamba tu kwenye pensi inaonekana.
Hiyo kamba unasema wewe, ila mimi ndo nakupa taarifa. Kwa hiyo swala la mimi mshangazi kujudia kujitafunia tena, hilo lipo pale pale, na mwenyewe ameshaniahidi kwamba nitakupa na ujuzi nitaongeza.
Wewe umeiona? Wewe umeiona?
Kwa ndugu yangu kusema swala kujipigia mimi tena, maka anakuja Azam Complex ghetto. Anakosekana vipi ndani ya ghetto la Azam Complex?
Wana mwamba anaitwa Gueye.
Nani? Gwe Libasse?
Lebase Gueye.
Gueye.
Lebase Gueye
Ametoka timu gani? Maana kuna hatari ya kusajiliwa wachezaji ambao hawajacheza mwaka na nusu.
alikuwa chani Senegal, mashine kweli kweli.
Hiyo ndio hatari. Alikuwa Chani? Kwenye kikosi cha Chani?
Wakati ule anacheza Senegal, panga pangua.
Kwenye kikosi cha Chani, usitaki kudanganya watu. Kwenye kikosi cha Chani cha Senegali, mchezaji anaocheza Afrika alikuwa huyu Kamara.
Tunazungumzia chani.
Kamara, yule Kamara.
Chani sio AFCON.
Nani?
Chani michuano ya ndani.
Tunazungumzia chani iliyofanyika Afrika Mashariki.
Michuano hii ya ndani ya wachezaji wa ligi za ndani. Sio wachezaji wa maana sana hao. Sio wa maana sana hao. Busta ipo kwenye AFCON. Ndio kuwa unakutana na Busta unajua kwamba hii ndio timu unapambana. Kwa hiyo kuhusiana na soko chani, acha tuende, lakini kitu kingine pale kuna ugonjwa, pale kuna homa. Yaani ni kama zizi la kuku ambalo limefungiwa kuku kwa muda mrefu ukaingia ugonjwa. Lakini kila mkijaribu kutia dawa hautoki. Ukiweka kuku anakufa. Sijui ndio sawa sana pale. Pale hata kama akaja nani ndugu yangu. Hata hivi wewe timu inaweza kumfukuza mfungaji bora wa timu yao. Mfungaji bora wamtaki. Unamtaka nani kwenye timu yako wewe?
Mashine imekuja.
Mfungaji bora ambaye amekuwa mfungaji bora kwenye timu yako wewe umemfukuza umtaki. Unamtaka mchezaji gani?
Ndio wameleta hiyo mashine imetambulishwa siku tatu.
Hakuna cha mashine, hizo ni bahati nasibu hizo. Kamari ndugu yangu. Kamari ni kama vile unaenda kubeti kwa muhindi, kula na kukosa kote kwa sasa tu.
Lakini na mfalme amerejeshwa Simba, mfalme mwenye Simba yake Clatous Chota.
Nani? Pale ndo amejidhihirisha kwamba wao ndo Tasafu FC. Ile ni timu ya Tasafu. Wavinua mgongo, watu waliochoka waenda kunyosha miguu kule. Sijui umeelewa? Ule ndio ukisikia Tasafu FC ndio vile. Hivi wewe leo Chama anakusaidia nini? Na ndio maana nikawaambiaje cha kufanya? Kama wameamua kumrudisha Chama kwenye timu yao, tunaomba washabiki wa Azam FC wamuombe radhi Aishi Salum Manula, kwa sababu katika siku ambayo walikuwa wanatangaza kwamba wale ni maduka, ni pamoja na Aishi walimtaja na Chama walimtaja. Hasa leo Chama mmemrudisha vipi kuhusu Aishi? Hamwezi kumrudisha kwenye timu yenu, ila mtakeni radhi na mseme Aishi Manula tunaomba tusamehe. Sijui umeelewa? Hiko ndio kinatakiwa.